Hiyo ujumbe kuhusu mambo na hasira, kuna inafika kwa kiwango hata sisi wenyewe tu tunamkasirikia Mungu, tunakuwa na hasira na huyo Mwenyezi Mungu. Mwingine alikuja akaniambia, mimi ni mahali nimefika sasa, nimeambia Mungu kama uliona ni vyema usinibariki, kaa hivyo. Haya, kashindwa yeye na Mungu, unakasirikia Mungu aje? Sisi ambaye tunayejua huyo Mungu, tunayenyenyekea chini ya huyo Mungu, sisi wenyewe hao watu tunawapa mawaidha gani? Ukasirikie Mungu, ufanye nini? Mungu anabaki kuwa Mungu. Anatuambia tu kwa maandiko vizuri sana, tuwe wanyenyekevu, naye ataishi pamoja na sisi. Mtu acha akuone mjinga, bora unafanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Chenye anakuonea wewe ni mjinga, wacha kiwe kinamtukuza Mwenyezi Mungu. Na tutakuwa mahali tunakanyanga katika wema wake, tunatenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anastahili. Unakuwa na hasira mbele za Mungu juu ya maisha yako, na hujakubali haya maisha yako kuiweka ndani ya Mungu, hatakusaidia aje? Utakuwa uko katika ufalme wa shetani. Kwa sababu Yohana 14 ndio anasema tusifadhaike mioyoni mwetu. Yeye ndio anajua juu ya kesho tutakula nini, tutafanya nini. Hapana. Mungu anajua. Anajua leo, hata ukilala njaa leo, Mungu bado anajua huyo mtoto wangu leo hajakula, kesho atakula. Lakini unalala ukimnungunikia Mungu, ukiongea mabaya yule Mungu, Mungu ulinipatia hata watoto wa nini? Hapana, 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 hapana. Wacha tuwe wanyenyekevu kila wakati mbele za Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alinyenyekea mpaka kufa msalabani, akiwa tu mnyenyekevu. Alikuwa anatwangwa, anauliza, wewe ndio unajiita mwana wa Mungu? Kwa unyenyekevu anasema mimi ndiye. Na tunafaa tuchukue mfano kutoka kwa huyo Mungu. Kitu ya kwanza, Mungu hawezi akakutembelea ukiwa uko na hasira. Na ndiposa Paulo akasema usikubali jua itue ukiwa umekasirika. Kwa sababu Paulo alijua baraka huwa zinashuka usiku saa 9. Wewe ulilala umekasirika. Umekasirika na mchungaji wako, umekasirika na wanakwaya, umekasirika na wasee wa kanisa. Ukifika nyumbani umekasirika na watoto. Unaona kila kitu umekasirika nayo. Hata ukifika jikoni unaweza kupika masufuria. Kwa sababu ndani ya moyo wako umekubalisha utawala ukaingia wa hasira kila dakika. Hata kama kuna jambo ambaye limetendeka, kwa sababu sisi ni binadamu, unakasirika. Lakini unarudi sawa na unatubu. Lakini si ati ile unatubu unaambia Mungu, naomba unisani, naomba nimekuja mbele zako, naomba uweze kunisamehe kwa sababu nimekuwa nimekasirika, alafu dakika kidogo tena unarudi kwa ile jambo tena. Hapana. Na ndiposa unasikia tunaitwa watoto wake Mwenyezi Mungu. Watoto hawananga hasira. Unamtandika tu saa hii, akipika pale kando, tena anarudi tena akikuta mama. Na vile umemtandika. Tunaitwa watoto wa Mwenyezi Mungu. Mtoto alalangi na hasira hati asubuhi. Msitanganywe na mtu. Huwezi ukalea mtoto wako hata ukiwa sasa umpendi. Hapana. Lakini kwa sababu ya ile tabia zile ambaye watu unashinda na wao, ndipo sasa wanakujaza hasira ndani yako. Inafikia wakati unasikia mtoto wa mtu fulani alijiua kwa sababu marafiki zake walimwambia mama yake baba yake hampendi. Hayo ni madhabahu shetani ametengeneza, Akijua amevunja yale madhabahu katika familia, amejua umevunja madhabahu katika ukoo, anaanza kutengeneza madhabahu katika kinywa cha marafiki zako. Anaanza kutengeneza madhabahu ya watoto wako na marafiki zao. Wanaanza kuambia, unaona mama yako, nilisikia aliambia mama yangu alikisema hata akupe tumaneno, tumaneno, mpaka unasikia mtoto wa mtu amejitoa uhai. Mungu nakuomba ukaweze kujidhihirisha kwa watoto wetu. Huwezi lea mtoto ukamfikisha mahali umemfikisha ukisema umpendi. Hapana. Hiyo ni shetani. Tuweke upendo ndani ya mioyo yetu. Niliambia watu wengine mahali fulani, tungekuwa na ile upendo ambaye Mungu anatakanga tuwe na hiyo upendo, hatungekuwa tunafunga manyumba ya nini? Na unajua jirani yako hawezi akakuibia, ni ndugu yako, ni rafiki yako wa karibu. Lakini juu ya ile chuki, hata jirani yako akisikia umeibiwa, anacheka vizuri sana. Na kanisani anaenda kubenda benda mbele za Mungu. Ninakushukuru Mungu, huyo jirani yangu alikuwa ananisumbua sana, ninashukuru vile aliibiwa. Mungu asikiangi vitu kama hizo. Na kwa sababu ulimuombea hayo ama ulienda kushukuru juu ya hiyo, Mungu anamuinua mara tatu. Hata wakati Yesu Ayubu alienda akajaribiwa na shetani akamuibia kila kitu. Maandiko yanatuambia ya kwamba alirudishiwa mara mbili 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 kwa kila alikuwa ameibiwa na shetani. Wakati mtu anafikiria ameibiwa na pepo, Mungu akianza kupatia urejesho, anakurejeleshea mara mbili mbili mbili. Hebu tujifunze kupenda watu. Tujifunze kuwa na furaha na wenzetu. Naambianga watu, hakuna kitu kinanifurahishanga moyo wangu nikiona adui ananiongelesha. Huwa ninafurahia sana. Kwa sababu Mungu anasema ya kwamba tuwe watu wa kusikia na watu wa kutenda. Tunasikia katika neno tuwapende. Na lazima tuwapende. Si kusikia tu. Usikubali moyo wako kuweka chochote ambaye hakimpendezi Mungu, akina utukufu wake Mwenyezi Mungu, usikikubalie. Saa zingine unasikia roho, kuna kiroho kinakuongelesha. Unaambia shetani ushindwe utoke ndani yangu saa hii. Hii ni hekalu la Mwenyezi Mungu na lazima niizingatie kwa wema kila wakati. Unakuta unapenda kila mtu. Unakuta unacheka na kila mtu. Kwa sababu ndani ya moyo wako hakuna kitu umeweka na uko ndani. Mtu hata akikuja kukuitisha kitu na uko nayo, mpe. Ukimpatia akose kukurudishia, usijali, Mungu anakulipa kwa njia nyingine. Kwa sababu Mungu anaona ulimpatia kwa roho safi. Na kuomba Mungu ututengenezee mioyo yetu iwe inaokupendeza. Na ndiposa nauliza katika Zaburi 15, nani atakayeweza kustahimili katika mlima huu mtakatifu? Ni mtu ambaye asiyekuwa na lawama. Ni mtu asiyesengenya watu. Ni mtu ambaye akopeshaye vitu zake kwa riba. Ni mtu ambaye asiyebadilisha kiapo chake hata kikimtia hasara. Maandiko yanasema mtu wa aina hiyo hatatingisika kamwe mbele za Mungu. Atakuwa anaomba, anapokea. Anaomba, asipopokea anakumbuka Habakuki 2 mstari wa 3. Yamo mlangoni, yaonekana kuchelewa lakini yamefika. Lakini unakuta sisi wa Kristo mtu alikukosea miaka ya zamani, hiyo kitu bado iko ndani yako. Aende asoe huyo mtu, mimi mwenyewe na ule mwingine tuende tusome katika Isaya 43 mstari wa 18. Maandiko yanasema ya kwamba tusing'ang'anie mambo yaliyopita, kwa sababu Mungu anaenda kufanya kitu kipya sasa hivi. Anasema anaenda kuweka visima kule jangwani kwenye kuonekanangi maji, maji yanaenda kupatikana. Tuache kumwasi Mungu kwa kinywa.
Tuache kumwasi Mungu kwa mawazo. Tuache kunena mabaya ndani ya watoto wetu. Tuache kuwatabiria vitu mbaya. Hapana. Ule upendo wa Mungu alikuwa naye na wewe akakupa huyu mtoto. Endelea kupenda huyu mtoto. Unampenda namna gani? Kumlisha neno la Mungu, kumwambia heshimu watu wakubwa. Kwa sababu wakati wewe mwenyewe unaendelea kumwonyesha asiheshimu mtu aliye juu yake, ni kitu unapanda ndani yake, na mazao yake hiyo kitu utaivuna. Unaambia mtoto, mtu fulani akikutuma usijaribu kwenda. Kaa ukijua ile kitu unapanda ndani ya huyu mtoto utavuna na itakuwa ndani yako. Unapoongea kuhusu machafu mbele za watu, unaongea watoto wako wako hapo na wanasikia chenye unapanda ndani ya watoto, hey, utakivuna. Mwache sisi tuitwe watoto wa Mungu, tunyenyekee chini ya Mungu na tutakuwa na uwezo wa kunena na ule Mungu katika Yohana 1 mstari wa 12. Na kuomba Mungu wa Israeli waweze kufungua mioyo yetu tuweze kukujua na tujue mapenzi yako.